Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho sehemu ya 28. Frank Masai mwite Mansai ndo mtunzi na pia mwandishi wa simulizi hii. Mr. Director Owen ndo nayohusika katika kusimulia simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji, na pia kupitia wao utaweza kupata simulizi hii na nyingine nyingi. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 27 ni wakati Frank Masai akiwa katika maduka ya Mlimani City akiendelea kuchagua vitu vyake. Mara akawa ameona wazungu wawili walionekana kama wapenzi, hakuwajali. Akawa amechukua kioo kwa ajili ya kujiangalia ndevu za bandia zilizozoeka ili asijulikane. Lakini wakati anashusha kile kioo akawa ameona nyuma yake kuna mwanamke wa kizungu akiwa ameshika kisu chenye makali kuwili, akiwa yupo kwa ajili ya kukishusha katika kichwa cha Masai. Ni hapo ndipo tulipoishia. Tunaendelea hapa katika sehemu ya 28. Masai aliruka kwa pembeni na panga lile likamkosa na kukata kabati lililokuwa limebeba bidhaa. Alikuwa ni Trina ambaye kamkosa kwa panga Masai. Masai akakaa mkao wa kupigana, na wakati huo watu walikuwa wameanza kusogea kujionea kinachoendelea. Asivyotegemea Masai, labda Trina atasogea yeye kupambana. Akatokea mpenzi wake Pinto ambaye aliruka sarakasi na kujitua mbele ya Masai huku akakamata bunduki fupi shotgun iliyokuwa na matundu mawili, lakini imepunguzwa bomba zake mbele na kuwa fupi zaidi kiasi kwamba wakaguzi wa duka lile hawakuiona. Pinto alikuwa kaelekeza kifuani mwa Masai na hakusita kuifyatua. Ikamrusha Masai hatua 6 nyuma, lakini hakuumia wala kumzuru kwa sababu ya ile suti aliyoivaa. Mlio wa shotgun ile ukawafanya wananchi kukimbia hovyo kwenda nje. Masai akanyanyuka haraka na kutaka kukimbia, lakini mara viatu vyake vikachomwa na visu na kuvishikilia hapo hapo chini. Ikabidi avivue na kubaki peku. Hadi anamaliza kuvivua viatu tayari Trina alishasogea na kurusha visu vidogo vinne. Masai akavizuia kwa mkono wa kushoto na kudunda juu ya suti yake matata. Mambo yakawa mazito kwa Masai. Alichokifanya ni kubonyeza saa yake haraka haraka na suti yake ikajifunga miguuni na kwenye viganja vya mikono na usoni. Ile anageuka angalia maadui zake, akakutana tena na midomo ya shotgun iliyokuwa imemlenga kichwani. Ngoma ikaachiwa tena na kumpaisha Masai mbali na pale aliposimama. Akili ikamvurugika, maumivu aliyahisi, akataka kunyanyuka, akajikuta akidondokea makabati yenye bidhaa mle Mlimani City. Wakati anahaha na hayo, Trina alikuwa anakuja kwa kasi na kuruka teke lililomkuta kifuani Masai. Masai hoi mbele ya ile miili ya vijana wawili wanaopiga kwa mtindo wa one by one, yani wanapiga kwa kuachiana. Mwanaume akawa anagaagaa kwa maumivu tele, na sasa ilikuwa zamu ya Pinto kumshambulia katika hali ambayo haikutegemewa na kila mtu ambaye alikuwa anashuhudia mpambano ule. Pinto alikimbilia kwenye moja kati ya mabegi makubwa aliyokuja nayo, akaingiza mkono wake ndani ya begi lake na mara akachomoa bunduki nzito inayomwaga risasi karibu 100 kwa dakika, wanaita mini machine gun. Ina mkanda wenye risasi zenye idadi kubwa. Pinto akaikoki vyema mbele ya Masai na bila huruma akaanza kumimina risasi zisizo na idadi. Ilitisha na kusikitisha, hasa risasi zile zilivyokuwa zinajaribu kutoboa suti maridhawa ya Masai. Baada ya dakika mbili, Pinto akatulia na kutazama hali ya windo lake. Masai akawa anagaagaa chini, anashindwa kunyanyuka pale kwa sababu ya kulemewa na anachofanyiwa. Akiwa kama mtoto akawa anatambaa kwa tumbo kufuata mlango wa kutokea. Masai anajaribu kuokoa nafsi yake, anasikia nyuma yake sauti ya kitu kama injini ya gari dogo la kuchezea watoto. Kugeuka angalia, japo kwa shida, anaona viatu vya Trina kwa mbele. Kuna visu ambavyo vinazunguka kwa kasi mguuni mwake. Masai akaongeza kasi ya kutambaa kwa tumbo kwenda nje, lakini Trina akamuwahi na kumkandamiza usoni visu vile na kuvizungusha hapo hapo bila huruma. Ni cheche tu ndizo ambazo zilikuwa zinamwagika. Haieleweki ni vipi ingekuwa huyu Masai kama asingekuwa na ile suti. Amshukuru aliyeitengeneza. Hali ikazidi kuwa mbaya, kizunguzungu kikamkumba yule mwanaume na taratibu akaanza kukubali kuwa anashindwa. Suti hii pia inaweza kutoa shoti ya umeme mikononi. Maneno ya Alejandro alitengeneza ile suti akajirudia kichwani mwa Masai. Kivipi sasa? Inatoaje hiyo shoti? Masai alijiuliza bila kupata majibu. Ngoja nijaribu. Masai akajishauri, na kwa kuwa ndio uokozi pekee uliokuwa umebaki, akajaribu kwa kukamata mguu wa Trina, lakini hakuna kilichotokea zaidi ya kazi ile ya visu vya miguuni kuendelea kuchimbua mask iliyoziba uso wake. Ikabidi Masai aruke pembeni na kumwacha Trina akimfuata kwa kasi. Akaangalia saa yake na kuona kuna kitufe ambacho huwa akitumii sana, kwa chini kimechorwa alama ya radi. Akakibonyeza, na wakati huo Trina alikuwa kafika na viatu vyake. Mtoto yule wa kike akarusha teke ambalo likamkuta Masai kifuani. Masai akazidi kuvuruga bidhaa za watu wa duka lile kubwa kwa kuziparamia. Trina akaruka sarakasi na kutua juu ya kifua cha Masai, akawa kamkalia kifuani. Akanyosha mikono yake juu na hapo vikachomoka visu virefu kiasi kutoka kwenye koti la mtelezo alilolivaa. Akaanza kuvishusha kwa kasi kuelekea kifuani. Hapo ndipo Masai akajaribu bahati yake ya kunyosha mikono yake miwili na kugusa kifua cha Trina. Bila kutegemea, Trina akarushwa na umeme mkali kutoka kwenye mikono ya Masai. Akarushwa hatua 10 nyuma, na kilichomzuia ni ukuta uliozunguka mle ndani. Pinto akashtuka hasa pale alipomwona mpenzi wake anakukuruka kama mtu mwenye degedege au kifafa. Shit! Pinto akatukana na kulivua koti lake. Sasa silaha zake baadhi zilizokuwa zimemzunguka mwili mzima zikaonekana. Akachoma bunduki nyingine ya hatari toka mgongoni mwake, M16 nazungumzia. Akaikoki na kuanza kumwaga njugu kwa fujo kumwelekea Masai aliyekuwa bado hajarudisha nguvu ipasavyo. Baadhi ya risasi zilimpata lakini hazikumzuru sana kwa sababu ya ile suti. Risasi zikaisha kwenye M16. Pinto akatupa bunduki ile pembeni na kisha katika kifua chake akanyofoa mabomu mawili yaliyokuwa yananing'inia. Akayarusha sehemu ambayo Masai alikuwa amelala. Pinto akaruka pembeni na Masai alisikia vyuma vikidunda chini ya sakafu ile ya Mlimani City. Kutazama, anaona mabomu yanakuja kwa haraka. Mtoto wa kiume akapata nguvu za kunyanyuka na kwa kasi ya ajabu akajirusha kwenye mlango wa kutokea ambao ni kioo kitupu. Kikavunjika na Masai akawa nje. Wakati huo mabomu yakawa yanalipuka na kuzidi kuleta tatizo katika mtaa ule. Baada ya mabomu yale kutulia, Pinto akanyanyuka na kuangalia kama amefanikiwa zoezi lake. Akatazama katika mlango wa kutokea, akaona gari likiondoka kwa kasi kutoka katika uzio wa duka lile. Alijua kuwa ni la Masai kwa sababu katika kumfuatilia aliona mara kwa mara Masai analiendesha.
Bastardo, mpumbavu! Masai akatema tusi dogo kwa lugha ya Kiitaliano. Akakimbilia pale alipo mpenzi wake na kumkuta kazimia. Akampiga makofi kadhaa na Trina akafungua macho yake na kumwangalia Pinto. Kakimbia yule mbwa? Trina alimuuliza Pinto. Ndiyo, tuondoke haraka, Pinto alijibu na kumnyanyua Trina tayari kwa kuondoka eneo lile ambalo taratibu lilianza kunyemelewa na wanausalama. Masai akiwa hana nguvu za kutosha akawa anakimbiza gari yake kuelekea maeneo ya Sinza, makao mapya waliohamia na washirika wake. Kwa bahati nzuri alifika salama na kushuka garini. Aligonga mlango na Lisa ndiye aliyekuja kufungua. Lisa akakutana na mwili mzima wa Masai hauna nguvu. Ukamdondokea taratibu, lakini mtoto wa kike akamdaka na kuanza kuwaita wenzake. Malocha na Muba akatoka na kumsaidia Lisa kumuingiza Masai ndani. Nini kimetokea Masai? Malocha aliuliza kwa utetemeshi. Wamenivamia, Masai alijibu kwa shida huku bado maski yake haijafunguka usoni. Embu mvue hiyo saa, Malocha alimwamuru Muba aliyekuwa upande wa mkono aliovaa saa. Akamvua maski nayo ikajifungua. Uso wa Frank ukaonekana wazi. Damu zilikuwa zinamtoka puani na masikioni, lakini alipojaribu kuongea alitokwa na damu sehemu hizo zote hadi mdomoni. Kalete vifaa vya huduma ya kwanza. Lisa akatoka haraka na kuelekea na kutekeleza alichoambiwa na Malocha. Vifaa vikaja na Malocha akaanza kuvitumia kumhudumia Masai. Mwambie Ndita aende duka lolote la madawa na kuleta drip za maji. Malocha akatoa ujumbe huo na mara moja Muba akatoka kupeleka ujumbe kwa Ndita, mmoja kati ya wataalamu wao. Ndita akatoka pale nyumbani haraka na kwenda alipoagizwa, lakini kwa bahati mbaya akakosa drip. Ikabidi aende hospitali ya Mwananyamala ambako alitumia pesa kiasi na kupata drip pamoja na damu pakiti mbili. Safari ya kurudi nyumbani anapoishi ikachukua nafasi yake tena. Na wewe umechelewa sana, ila umefanya la maana kuleta damu, Malocha aliongea huku akipigapiga mkono wa Masai aliyekuwa hajitambui, lakini macho yake yakiangaza huku na huko kama mlevi ambaye pombe zimemzidi kichwani. Misuli ilipopatikana, Malocha akatundika pakiti za drip ya maji kwanza juu na kisha akamuingiza sindano ndogo iliyoanza kusafirisha maji hayo katika mwili wa Masai. Hii damu tutaweka baadaye kama itahitajika. Ngoja kwanza apate nguvu na haya maji kwanza. Alifuta jasho Malocha baada ya kazi nzito ya kidaktari. Atapona kweli Malocha? Lisa aliuliza kwa mashaka. Ondoa shaka Lisa, hii ni kianzio tu. Nampigia daktari bingwa aje hapa amwangalie zaidi hadi ndani. Usitie shaka. Lisa akapewa moyo kwa unyonge, akatoka katika chumba kile na kwenda chumbani kwake ambapo alimkuta Maritina kakaa juu ya kitanda. Mbona hujalala switi? Lisa alimuuliza mwanae huku akichongesha tabasamu. Yule atapona? Martina akauliza kwa sauti ya unyonge. Atapona, usijali eh? Lisa akamjibu na kumkumbatia mwanae, kisha kwa uchungu akaanza kulia kwa ndani ndani ili mwanae asisikie. Hali ya Masai ilikuwa sio ile aliondoka nayo. Mwili ulikuwa umechoka kwa sababu ya kipigo alichokipata kwa wale wauaji wa kimataifa. Damu nyingi zilimtoka mwanaume yule, masikioni, puani, mdomoni, zikawa hazizuiliki wala kukatishwa kirahisi. Malocha akajaribu kumfunga vitambaa, lakini kiukweli hali ilikuwa mbaya sana kwa Masai ambaye alikuwa anajikaza ili asipoteze fahamu. Itaendelea. Usikose sehemu ya 26 kuweza kujua hali.
Ya Masai iliishia wapi? Alipona au tulimpoteza? Na kama alipona atafanya nini baada ya kujua tayari ana adui zake ambao ndo hawa waliomtendea haya? Atawacha hivi hivi au atawatendea nini? Basi tukutane sehemu ya 29 kuweza kupata mwendelezo wa simulizi yetu nzuri, Duka